Mtazamaji wa Vido TV, mchezo wa Azam dhidi ya Coastal Union umemalizika hapa Azam Complex na Azam wamelazimika kupata alama moja. Nikukumbushe tu mchezo uliopita Azam bwana walipoteza dhidi ya Biashara. Na leo hii katika uwanja wa nyumbani wamepata alama moja. Niko na msemaji wa klabu ya Azam Zaka Zakazi. Ongela kuanza kwa kupata alama moja nyumbani, japokuwa sio malengo.
Ni jambo la kushukuru pia kwamba hatukupoteza mchezo, kwa sababu tulipoteza mchezo uliopita, tungepoteza nao kwa dhahama zaidi, japo matokeo ya sare sio mazuri sana, lakini unapokea kwa sababu ndio yalopatikana.
Leo mwalimu aliingia kwa najua mchezo ulioisha mlipoteza, najua aliingia leo kwa lengo la kupata alama tatu. Hivi unauzungumziaje mchezo wa leo, ulikuwaje mpaka Azam ameshindwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani?
Ni makini tu kwa maeneo fulani, maeneo ya kumalizia nafasi, lakini na maeneo ya kutengeneza nafasi. Kuna maeneo fulani mnapoingia kwenye yale maeneo ambayo sasa unatakiwa utengeneze nafasi ya goli, kuna maamuzi ya kuwa sio sahihi yanafanyika, na kwenye hata kuna wakati akifanyika maamuzi sahihi maeneo haya, eneo lingine la mwisho kabisa la umaliziaji na yenyewe kidogo halikuwa sawa sawa. Pressure ilikuwa kubwa sana, watu wanataka kushinda tangu mapema. Kwa hiyo unavyohangaika na kutafuta ushindi tangu mapema, wakati mwingine unaweza kutengeneza makosa na ndio kilichotokea.
Kituo kinachofuata ni wapi?
Tuna mechi hapa na Polisi tarehe 5 Jumamosi inayofuata.
Mashabiki wa Azam watarajia kitu gani katika game ijayo?
Watarajie matokeo bora zaidi ya haya, lakini matokeo sio kitu cha kugarantii sana. Watarajie mpira mzuri zaidi ambao wameshaona hadi sasa. Tangu tupoteze mchezo uliopita hatukucheza vizuri sana ule mchezo dhidi ya Biashara. Tumejitahidi kubadilisha aina ya uchezaji kidogo na kidogo imeonekana leo tofauti, na imani mchezo ujao itakuwa tofauti zaidi.
Asante sana.
Asante sana.